Hicho kiatu.
Sinamvesha.
Na ndo matatizo kuto kushinda nyumbani sasa. Unashinda ni kumvesha mtoto kiatu.
Sio kwa mwanaume mimi bwana. Mimi mbona napenda sana kunichukulia poa wewe mwanamke nakubali. Mbona unapenda kunichukulia poa, yani kwamba mimi sijui. Unajua mimi hata kupika najua sana. Mimi ni fundi kuliko hata unavyofikiria. Nishasomea management hiyo. Mambo hotel management. Nimepiga sana. Karibu miaka 6. Ah, tulia. Tulia, tulia.
Yaani mtoto kachukua tabia za kwenu. Na kwenu viatu nyinyi kwenu wadini. Maana mtoto hataki kuvaa viatu.
Hamna mama. Unasikia? Huyu nataka baadaye aje kuwa queen mmoja mkubwa sana hapa Tanzania.
Tuje tuvunjiwe ya madirisha.
Hamna. Hamna cha kuvunjiwa madirisha. Eti mama, wewe si unahitaji nawe uje kuendesha nchi eh? Eh? Unajua mimi na haso nafanya kila linalowezekana ili mradi mtoto aje kuishi maisha mazuri sana. Sasa sio narudi hapa mtoto mchafu, kachafuka, yupo huko kwenye mitaa anacheza cheza hicho kitu ambacho kitapelekea tugombane kweli kweli. Sipendi kabisa mwanangu aje kuishi maisha.
Hasa huyu ni mtoto lazima michezo yote atapitia.
Ah, lakini sawa mtoto atapitia michezo yote, sio sasa ndo mtoto umwache kitoto kinanuka, hata akija mgeni hapa inakuwa issue hata kumshika mtoto.
Ndio unapombeba. Na yeye akaso kama anavyoaso baba yake.
Ala. Hivyo kwa akili zako kwamba mimi nafikiri hilo lina shida. Niletee kanga sasa nimtie mgongoni nichape naye lapa tu. Eti mama, utaenda kazini eh?
Kama hujanitia huko nje, njoo mchukue mwanao.
Huyu?
Kulea mtoto nadhani kitu rahisi sana.
Kwani nafikiri tabu. Ah, mimi nawe nani anaolea mtoto sasa?
Mimi ndo nalea, mimi si ndo mama.
Mimi ndo namlea huyu. Mwana nahangaika huko natafuta pesa, nakuja namlea huyu, sio huyu tu, hata wewe mwenyewe pia nakulea. Wewe unamwangalia tu mtoto.
Kwa hela wewe ndio inamlisha.
Eh, wewe unamwangalia tu mtoto, wewe ulei mtoto. Mimi baba ndo nalea. Wewe unakaa naye tu, mimi ndo nalea, nahangaika huko natafuta pesa, yani ndo nalea. Tena hata wewe mwenyewe pia nakulea.
Kwa hiyo utakuniambia pesa ndio inamlisha huyu.
Pesa inamlisha huyu. Sasa kuna chakula cha bure tu mama. Ah, nenda katafuta pesa. Usilete ubishi wewe mwanamke, mwanaume ndo anayelea familia.
Ah, wapi?
Sio mama, mama anaangalia familia. Wewe. Oi, oi, oi. Aje mwanangu. Ishaka fresh. Ah. Kwa kashatinga mwanangu. Asa poa, nisikilize sasa issue moja. Mguu nani anao? Eh, sasa mwambie jamaa basi aushindie fresh yani kwa sababu hiyo pale si unajua full security mwanangu. Ukienda ovyo tumeumia. Sasa fanya hivyo basi. Faster, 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 sicheleweshi naja faster. Poa. Poa. Poa, usijali, usijali, usijali. Vyote viko fresh. Wewe Masasha. Masasha.
Abe.
Njoo mchukue mwanao. Mcheki mtoto.
Wapi tena?
Nimepigiwa simu hapa ni faster kuna jeshi. Unaelewa? Kwa mchukue mwanao. Sasa bana mimi ninamisha hapa, nimepigiwa simu rafiki yangu sasa hivi inabidi nitoke.
Sasa unatoka na mimi nishaandaa chakula.
Sawa, lakini kiweke kwenye hotpot, niweke kwenye hotpot, unajua?
Lakini situkae pamoja tu, chakula kiko tayari.
Sasa ile deal yani liko faster kuliko hivyo unavyofikiria. Sio.
Kwa hiyo hujali kula, unajali hiyo kazi.
Ah, kausha bwana, usifanye hivyo. Mimi nitarudi bwana, una wasiwasi gani?
Ni kiasi kidogo sana kilichopatikana. Mimi naona cha msingi ni tugawane tu hiki kilichobaki.
Okay, toa basi.
Wote mpo chini ya ulinzi. Baki hapo hapo. Mikono juu. Mikono juu. Simama. Simama. Lala chini. Lala chini. Lala chini. Lala chini.
Lala chini. Wewe lala vizuri, mkono chini, mkono chini.
Wewe lala chini.
Na ule.
Mbona uli?
Amna, mimi namsubiria mume wangu yeye kula tu.
Wewe unarudi saa ngapi? Na akija saa 7
Nakula.
utavimbiwa.
Kwa sababu ya kula saa 7?
Ndio, ndio maana unakonda.
Hamna. Hamna, nishazoea mbona.
Hadi saa saizi anakula nyama za kuchoma hapo unakaa hapo na ngoja.
Mwache yale, si yupo kazini.
Uko kazini mpaka saa 8.
Vipi huko?
Huko hawajambo.
Akina mzee Mbilili hawajambo?
Kikui, Keke, Mshanga, yani wote wamewasalimia, anasema uende.
Nitaenda.
Alafu hapa kelele au kuna kumbi za disco?
Tushazoea, si ndio mjini? Mjini sasa hapa. Nyumba ba, nyumba grocery. Ndio hivyo. Nyumba ba, nyumba ba.
Mnalala kweli?
Tunalala na ndoto tunaota.
Mimi kama jana sijalala kabisa.
Kwa ajili ya kelele.
Sana tu.
Utazoea ukifika wiki tu unazoea mwenyewe.
Sijui, hebu sikia. Hapo utalala kweli?
Tena mimi naona leo mbona amepunguza sauti.
Basi kazi mnayo. Mwenzetu, mbona umerudi unalia?
Hamna mama.
Umekutaje huko mwenzetu?
Kwa jinsi maelezo niliyoyapata, hawezi kutoka leo wala kesho.
Kwa nini?
Ana kesi ya kuua.
Ya kuua? Sasa alikuwa anafanya kazi gani?
Hakuwahi kuniambia kazi yake mama. Ndio nimeenda kujua leo. Kumbe ilikuwa kazi yake ya ujambazi. Mbaya zaidi anasema eti ameishi vile kwa sababu wazazi wake walikuwa wanaishi katika maisha magumu. Babake alikuwa mlevi. Kwa ameingia kwenye ile kazi ili watoto wake wasiishi kama alivyoishi yeye hapo mwanzo.
Jiko limenuna hapa, hujapika mpaka sasa hivi. Eh? Hivi kwa nini mnakuwa hivi? Kwa nini mpaka sasa hujapika?
Baba yangu hakujua majukumu yake.
Kwani labda ngoja nikuulize. Hivi wewe ukiongea tu kistaarabu unajisikiaje? Nitakuwa sikuelewi au? Au mwenyewe unavyofikiria kwa akili zako kwamba ukiongea kwa ukali mimi nitakuogopa au?
Mimi ndio kidume ndani ya nyumba hii. Nyote mabunga tu.
Mimi ninachokiongea mimi humu ndani lazima kisikilizwe na lazima kifuatwe. Hata nikisema nendeni mkale nya, lazima mle nya, lazima mtekeleze. Siwezi kuongea kitu nyinyi mkanipinga.
Chunga mdomo wako. Na kuheshimu. Sio kama mimi siwezi kuongea mabovu kama unaongea wewe. Tena mimi ni zaidi yako. Isipokuwa ukiwa kama mume wangu na kuheshimu. Alafu mimi sina akili zako. Umeelewa?
Wewe ni ujinga. Kwa hiyo unanitukana.
Ah ah. Tatizo lako wewe ndio bwana, mimi sitaki malumbano. Mimi sitaki ugomvi na wewe kabisa. Yaani leo mimi ndio sitaki kabisa kukwatizana na wewe. Sitaki mume wangu. Hivi wewe una nini? Huoni aibu lakini kila siku ni wewe.
Aibu gani mimi mbele ya mke wangu? Mke wangu nazungumza mimi ninavyotaka kwa sababu wewe sio ulionioa mimi. Mimi ndio niliokuoa wewe. Unanielewa? Sasa mimi nina haki ya kuongea lolote humu ndani. Sijui aibu, sijui nini nini. Mimi sina aibu. Sikiza kwanza, kuniheshimu uniheshimu. Wewe kuna siku umeshawahi kunibeba na mbebe mgongoni wewe? Maana anaheshimika ni mtu mdogo. Anapolia anabebwa na bebe mgongoni. Hiyo ndio inaheshimika.
Sawa, mimi nimekuelewa, una haki. Lakini hata huyo mfalme jamani anawashauri. Kwa hiyo kama mfalme anashauri, mimi mkeo, mimi mmoja mshauri wako. Kwa nini hupendi kunielewa lakini?
Yaani ushauri unipe wewe. Sikiliza nikwambie. Mimi hapa hakuna mtu wa kunishauri. Wewe huwezi kunishauri chochote. Mwenye uwezo wa kuweza kunishauri mimi ni mwanangu tu Mswahili basi. Unanielewa? Na huyo Mswahili wenyewe angekuwa kama ni mtu wa kike, mimi sasa ningeshamuozesha hata kabla hajavunja ungo ni kigoli. Halafu sasa hivi umeshambadili mpaka Mswahili naye tayari anafuata tabia zako. Unanielewa? Kwa nini mnakuwa mna adabu? Kwa nini mnakuwa mna heshima? Na mimi nakwambia wewe, jinsi mwanamke nilivyokuchoka. Laiti kama ingelikuwa tumeoana ndoa mkataba ningesha kutoa kwa mwanamume mwingine wewe kwa mkopo. Sasa kabisa kuona. Sasa ninachozungumza hapa ninachotaka. Na kwenda zangu kuongeza akili. Naenda kwa Makisebeko kuongeza akili. Chupa zangu tatu zinatosha. Nikija hapa, oho, we haya. Yaani mimi ninachokwambiaje? Wewe dharau. Wewe dharau. Na mimi bora hata mwanangu mimi ningemuita bora mzungu, ningekuwa na mambo kizunguzungu. Lakini tena kumuita Mswahili, naye kisha kuwa Mswahili vile vile. Wote mmekuwa Waswahili maana yake nini?
Mimi na wazimu, kwani jina katoa nani? Ndio ujue kwamba akili zako hazifanyi kazi.
Oh, unanitukana?
Jina katoa nani? Ah we.
Unanitukana?
Ah ah bwana, unazidi bwana.
Sasa ole wako mimi nirudi nikute hapo hujapika.
Ah.
Subiri, mimi nakwenda, nimeshakwambia mimi nakwenda. Lakini ninachokwambia mama Mswahili, leo nikirudi hapa lazima damu zimwagike hapa. Na mimi nakwambia wewe uwepo wako leo utakuwa kama muuza mkaa leo au mchoma mkaa. Lazima utakuwa mweusi wewe.